Hali gani mwanamichezo, karibu sana kwenye taarifa zetu bora za kimichezo ambazo tunakuletea mara kwa mara kupitia YouTube yako ya Bongo Headlines. Mimi jina langu naitwa Dickson George, lakini nyuma ya kamera yupo Medadius Mandoro anayehakikisha kwamba picha mjongeo unazipata vizuri. Makubwa ambayo tunaenda kuyazungumzia kwa siku ya leo ni yale ambayo yanaendelea hapa plus 255, yani hapa Bongo Tanzania, yanayohusu michezo na yanayohusu ligi yetu ni Young Africans vuta ni kuvute na TFF. Nani anadaiwa, nani mdaiwa sugu? Barua inatoka huku, barua zinaenda kule. Tunataka tujue ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini mjadala huu tutakuwa sambamba na Mchome Mapovu, naye pia atatupa tathmini yake au maono yake kuelekea kwenye hiki kitu ambacho kinaendelea. Mchome, mambo vipi?
Bana, niko vizuri, nashukuru Mungu, niko safi. Tumeonana tena ndugu yangu.
Ndugu yangu, na muda kidogo hatujaonana.
Siku nyingi lazima niwe adimu, hamwezi kunipata kirahisi.
Umekuwa bidhaa.
Kaka, mimi bidhaa adimu sana sokoni.
Ndio.
Watanzania tukiwa wamisi.
Iwe basi tunashukuru sana kwa kutupa hii exclusive watazamaji wetu ambao wanatazama Bongo Headlines. Mchome, kwenye hili swala la TFF na Young Africans, kwa upande wako wewe unalitazama vipi? Maono yako ni yapi? Nani mdaiwa sugu?
Kwa mimi hili swala naona mambo ambayo tulikuwa hatuyapaswi kuyajua tunaanza kuyajua moja baada ya jingine. Hili swala bana lina ukilitafsiri katika tafsiri ya kawaida unaona TFF wanaendesha mambo yao kifamilia zaidi. Yaani ile TFF ni kama watu wamekutana, wanaofahamiana, yani mambo yanaenda kishikaji kuliko kikanuni. Ushaelewa?
Ndio.
Mambo yanaenda kikanuni sana. No, yanaenda kishikaji sana kuliko kikanuni kwa sababu yani mpaka this time unaniuliza nani mdaiwa sugu, mimi mwenyewe sijui. Kwa sababu gani? Hawana reference. Yaani ukiulizia kwamba Yanga bana sawa mlikuwa mnakatwa, walikuwa wanawapa risiti hawatupi. Sio, unanielewa? Ina maana unakuja kugundua tayari kwamba ile ofisi inaendeshwa kishikaji. Bana oya sina kudai baridi juu kwa juu. Sasa zile ni taasisi.
Ndio.
Linapokuja swala la kitaasisi huwezi kumaliza kwa mdomo. Unajua miongoni mwa vitu nadhani Yanga wanajilaumu ni sakata hili la dabi kuahirishwa kwa sababu bodi ya ligi walimtaja kiongozi aliyezuia geti. Kama ungekuwa wanatumia maandishi, Yanga sasa alikuwa na ushahidi.
Ndio.
Lakini this time akitoka Yanga akazungumza, bodi ya ligi wanaweza kukataa kwa sababu si hamna ushahidi wa maandishi.
Ndio.
Sio, unanielewa?
Hapo nakuelewa.
Kwa Yanga washatoka huko, wanaona sasa haya mambo tukiyaendesha kimdomo wakati sisi ni taasisi, mwisho wa siku watu tunatoa taarifa, watu wanazikana. Miongoni mwa taarifa ambazo walizotoa watu wamekana ni taarifa ya madeni, kwamba sisi tunawadai, watu wamegoma. Kwa sababu gani? Walikuwa wanakaa wanapelekana ile kifamilia. Sasa mtu anavokana, ina maana lazima uje na reference. Na Yanga sasa hivi hataki maneno tena. Bana, tushaongea sana, tushajadili sana, tunahitaji vitu viende kwa vitendo. Ndio tatizo linapoanzia. Na ukizingatia hata yale malalamiko ya msemaji wa TFF jana, sio anaitwa nani yule
Clifford Mario Ndimbo.
Ndimbo, unamwona analalamika kwamba watu wanataka barua kama vikao vya posta. Yaani ni maneno ambayo kwanza kama mtu mzima, yani msemaji wa taasisi ukizungumza yale unaonekana ni wewe uko pale umepachikwa tu, uelewe hata unachokifanya. Kwa sababu taasisi toka lini vikao vyake vikaenda kwa mazungumzo? Organization mbili ya Yanga na TFF inakuwaje mazungumzo yao yaende kwa maneno? Tunajadili nini? Reference zipo. Wewe unasema mimi unanidai, weka ushahidi mezani. Yanga amepeleka barua yenye mchanganuo kwamba tunakudai hiki, unatudai hiki, kilichobaki tuwekee kwenye account. Wewe unapinga, si ndio?
Ndio.
Na wewe usije na barua ya ushahidi, maneno maneno ya nini, kutukanana mitandaoni, kujibizana. Inakuwa sio, ile ni taasisi TFF na Yanga ni taasisi. Leteni barua. Yanga wanataka ni barua. Sasa ile barua ina maana ukimpa mtu barua kama ni ya uongo umempa ushahidi.
Ndio.
Ushaona picha linapoanza? Ukimpa mtu barua kama ni ya uongo umempa ushahidi. Na hapo ndo mtihani wa TFF unapoanzia. Wanaona sasa hawa tunawapa ushahidi. Kwa sababu ukimpa mtu barua ya uongo ina maana ile barua yako inakuja na kufunga wewe baadaye. Na ndio maana bodi ya ligi hawataki hayo mambo. Wanataka tukae tujadili, na Yanga hataki hayo mambo, anataka reference. Kama vipi kikao awepo TAKUKURU, kikao awepo TRA, Ili tuangalie na hizo hela mmetukata, TRA wamekula. Sio, unaelewa?
Ona jambo linakuwa kubwa.
Sisi mnakata sheria, ukikata makato ya mchezaji, sisi TRA wapate hela yao.
Ndio.
Wanataka waangalie TRA kwenye haya makato mliotukata wamepata asilimia ngapi na shilingi ngapi. Sasa picha linaanzia hapo. Ina maana inawezekana kuna 90% TRA kwenye yale makato hajahusishwa. Watu wamezunguka wamezunguka wameminya. Na Yanga sasa hataki. Na akikuomba we mchanganuo wa malipo. Kaka, mchanganuo. Ina maana hadi buku inaonyeshwa pale imeenda wapi. Yanga anachotaka ni mchanganuo. Hayo umetukata labda kibali labda cha mchezaji mfano Mayele. Umekata kwa misingi gani? Utaambiwa labda milioni 2 ya kwetu, milioni 1 TRA, milioni 1 labda afisa wa uhamiaji. Haya, jumla milioni 5. Baridi baridi, watu wanakunja faili, wanasepa zao. Sasa hayo mambo hayapo. Kwa bodi ya ligi na TFF wanataka ya mambo yaendeshe kifamilia, na ni vitu ambavyo Yanga amechoka. Na Yanga anachokifanya ni kwa maslahi mapana ya mpira wetu. Mimi nakwambia Simba sio wenyewe pale TFF. Kuna mambo mengi sema, kwa kuwa msimu huu wametufavor. Wametupa kale ka favor, hatuwezi kuongea. Lakini kuna mambo mengi sana yako pale. Mimi nakwambia hii TFF inaendeshwa kishikaji sana, kishikaji mno. Wewe mkataba wa CRDB mpaka leo bingwa hajulikani anakula shilingi ngapi? Sasa kuna nini hapa? Kuna nini?
Kwani ni shida kutojulikana? Maana misimu iliyopita alikuwa hajulikani pia.
Misimu iliyopita alikuwa na Azam, alikuwa anatoa bonus ambayo ni milioni 50 kwa bingwa. Sio kimkataba ilikuwa haipo, hata sijaielewa vizuri hiyo tafsiri yao, lakini wanasema kwamba alikuwa anatoa bonus ya milioni 50. Azam alishia kati akaingia CRDB, katoa dola 100,000 ambao ni milioni 255 kwa kipindi kile, ambacho kwa rate ya sasa hivi ni kama milioni 267 na 8, inategemea na dola sio imeamkaje. Sawa, tuashumu ile pale freshi. Sasa milioni 255 bingwa anakula ngapi? Wewe shughuli gani umefanya? Yaani bingwa wale milioni 50. Sio, unaelewa?
Ndio.
Alafu milioni 250 zinaendaje? Wewe ujiulize hilo swali. Kwa sababu CRDB katoa milioni 255. Kwa bingwa pia milioni 50, alafu milioni 250 zikafanya shughuli gani? Akati ukifuatilia man of the match anakula 100,000, 500,000, haizidi hapo. Haya, hizi timu ambazo zinapewa pesa za maandalizi wanapewa sio milioni 2, haizidi milioni 5. Haya, niambie na mechi ziko ngapi hadi milioni 250 ishi? Yaani haya mashindano yana mechi ngapi, na ukigawa hiyo hela na ya waamuzi uniambie hela inaisha. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanahitajika. Haya, msimu huu ule mkataba wa CRDB nusu msimu alitoa dola 100,000, si ndio? Msimu uliofuata ambao ni 24 25 katoa dola 100 na nikatoa milioni 800 ya Kitanzania. 25 26 katoa bilioni 1. 26 27 katoa bilioni 1.5. Hizo hela zinatumikaje wakati bingwa anakula milioni 50? Unaona hapo iko fair? Kwa Yanga anachokifanya inawezekana msimu huu asiwe bingwa yeye. Yaani hichi anachokifanya Yanga kupigania maslahi. Unaweza akaenda finali akafungwa na Singida, kafaidika nani? Singida.
Singida Black Stars.
Kwa Yanga anachokifanya sio kwa maslahi yake binafsi. Haya, msimu wa mwaka kesho ikitambulika bingwa anapokea labda milioni 500, bingwa akiwa Simba anafaidika nani? Si Simba.
Faidika Simba.
Sasa kwa Yanga anachokifanya ni kwa maslahi mapana ya mpira wa Tanzania. Msimu huu bingwa akiwa Singida, maana atakayefaidika ni Singida, sio Yanga. Ila Yanga anachotaka bingwa atangazwe na kiasi, watu wakae chini waangalie, si wanahisabati wapo, wakae chini waangalie inaendana. Sasa hiyo ndio shida, watu wanataka mpira uendeshwe kifamilia. Bana wewe sikiliza, tulikufanyia mabadiliko kipindi anatoka Okra anakuja yule anayekimbia sana wa Yanga Kisinda, muda ulikuwa umeisha, tukafanya hivi tukafanya hivi. Kwa hiyo ni familia, na sisi kwenye hili twende kifamilia. Hawataki wananchi. Tuambie bingwa anapokea shilingi ngapi? Kwa sababu kama bingwa ikitangazwa anapokea labda milioni 200 au 300 au 400 au 500. Yanga akifungwa na Singida, Singida kafaidika hela kupitia Yanga.
Ndio.
Msimu wa mwakani 25 26 ni B1. Katika ile bilioni 1 ikitangazwa Kwamba bingwa anakula labda milioni 500, milioni 500 ya maandalizi, sio unanielewa? Akichukua Azam, Azam kafaidika, akichukua tena Singida, Singida kafaidika. Wewe unasemaje Yanga anachokifanya kwa maslahi yake binafsi? Unakuja kugundua kwamba kuna watu wana chuki, watu wanatumiwa vibaya, Waandishi wanapandikizwa kuja kuwaelewesha watu ujinga, lakini hichi anachokifanya Yanga ndio kwa maslahi mapana ya mpira wa Tanzania. Anavyosisitiza kwamba, labda nakupa mfano, vilabu vingapi Tanzania vimeathiriwa na maamuzi ya hovyo ya marefa? Leo hii Geita Gold sana anashushwa na marefa yule. Sasa Yanga anapokuja kulalamikia swala la marefa watende haki, hafaidiki yeye peke yake, wanafaidika wengi, si unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Na Mungu siku ile amepigwa red card na Kefa Kayo, ni Jeff Smart yule, si ndio? Kapigwa red card tena ilitoka hivi red card, si unanielewa?
Fadhili Kimkombo.
Na akapewa penalti tatu Simba katika mchezo mmoja pale, ameumizwa na Yanga, ameumizwa na Mungo.
Kaumia na Mungu.
Sasa Yanga anavyotetea, unasemaje Yanga anatetea maslahi yake binafsi? Yanga anaukomboa mpira wa Tanzania, watu ni uelewa tu hawana. Ile pale mechi ya Mashujaa, si unanielewa?
Ndio.
Na Simba hadi Kefa Kayombo akacheza sio dakika 150 zilifika KMC, zikatoka penalti hazieleweki.
Pale KMC Complex.
Niambie leo hii akilalamika Yanga, si ndio? Wakaleta waamuzi bora, anayefaidika ni Yanga, ni Mashujaa? Si Mashujaa ndo anafaidika kwa sababu wataamuliwa kihaki. Singida tu wameongea tutake yeye, si yule nani Elisas kafungiwa. Kwa huu mpira lazima upatikane watu wenye uwezo wa kuzungumza, na klabu yenye uwezo wa kuzungumza Tanzania hii ni Singida, ni Yanga, ni Simba, ni Azam. Most powerful club ndio zina uwezo wa kusikilizwa, vingine havina nguvu.
Vingine vina nguvu.
Sasa Yanga anachokifanya ni kuwatetea hadi hawa wanyonge, sababu kanuni ikifanya kazi hadi hawa wanyonge watafaidika. Kuna timu ambazo zinaumizwa. Kama mpira ungekuwa unachezeshwa haki, Singida alipaswa msimu ujao akacheze klabu bingwa.
Tena ingekuwa nafasi ya pili.
Hii kwenye ubora wa vilabu Tanzania, Singida ni wa pili, Black Stars. Ukimtoa Yanga anafuata Singida kwa kikosi bora, kwa wachezaji mmoja mmoja. Kwa nini Singida yuko nafasi ya 4? Kwa nini? Maamuzi mabovu ya marefa yanapepea watu. Singida ameumizwa sana na maamuzi ya marefa. Mechi zote za Simba tumecheza naye home and away. KMC kanyongwa, kule kule Elite kaumizwa. Ina maana hizo alama 6 angekuwa nazo Singida angekuwa wapi sasa hivi? Na Simba tungekupoteza alama 6 tungekuwa wapi sasa hivi? Kwa unakuja kugundua anachokifanya Yanga sio kwa maslahi yake binafsi, anawatetea hao wengine ambao hawana uwezo wa kuzungumza. Na ndio maana mimi kitu nilichokwambia, miongoni mwa faida ambazo Tanzania tutaipata ni Engineer Hersi kuwa mwenyekiti wa vilabu Afrika. Yaani kitendo cha kupata kiongozi mwenye nguvu Tanzania, mpira wa Tanzania unakuja kukombolewa. Haya yanayoendelea, Singida atafaidika, JKT atafaidika, Azam atafaidika, sio unanielewa?
Ndio.
Na Mungu atafaidika kupitia Yanga anachokifanya. Na atakayefaidika zaidi mimi namuona kwenye huu mzozo ni Singida Black Stars, kwa sababu ana timu bora, alafu anafanya vizuri, anahujumiwa na marefa. Kwa mimi namuona Singida Black Stars hiyo miongoni mwa timu anayempa tagi ubavu sana Yanga kwenye hili swala, hata kiushauri na kila wanaleta rasilimali watu rasilimali watu amsupport Yanga akafanya vizuri kwenye mgogoro, anaenda kufaidika na yeye kwa sababu ana timu bora, lakini anapata matokeo mabovu kwa maamuzi mabovu ya marefa.
Rasilimali watu.
Yeah.
Hizo fedha ambazo Young Africans wanasema wanadai ni uhalisia kama dabi imeshasaulika tena.
Dabi haipo. Mwenye uwezo wa kutengeneza trending story ya dabi ni Yanga. Yaani Yanga ndo mwenye uwezo wa kutoa habari gani trend mjini kwa sasa ni Yanga.
Yanga ndo ameshika duru ya michezo Tanzania.
Yanga ndo anaamua kwamba saa hizi trend story hii, saa hizi trend story hii. Aliamua kutrendisha story ya hatuchezi ka trendi, sasa hivi anatrendisha story ya madeni, dabi imekufa.
Unajua wananchi, unajua vizuri wale wapo.
Lakini bodi bado wanatambua kwamba mchezo wa dabi ni tarehe 15.
Yaani iko hivi, bodi wenyewe naweza kusema sasa yule mtu anajitekenya afu anacheka mwenyewe. Yaani unajua iko hivi, kama ukweli unaujua kwamba ukweli dabi haipo, kuna haja gani ya kuwasumbua watu? Kwa sababu mwisho wa siku Simba anaendelea na maandalizi, ataenda kudai hela.
Ndio.
Hawa watu wachukulia hili swala poa. Simba tunaendelea na maandalizi ya dabi. Ikifika siku ya mwisho ukituambia dabi hamna, tutadai pesa za maandalizi. Ukitunyima tutaomba sababu ya dabi kuwa hamna. Kwa hili swala lingeahirishwa mapema, watu wakaendelea na maandalizi mengine.
Na Azam TV nao wanaendelea.
Na Azam TV naye anaendelea na promotion. Kwa kinachofuata nini? Yanga ashasema achezi mapema sana. Walipaswa hili swala bodi ya ligi na TFF walikalie mkaa chini, walimalize mapema. Conclude ya Yanga bana, Yanga hachezi, sawa basi tufanyeje? Tufanye hivi. Dabi hakuna jamani, mnaojiandaa msijiandae, endeleeni na maandalizi ya vitu vingine mpaka tutakapomaliza hili swala. Mbona kwenye Simba walisema hivyo kwamba tuna dabi hamna, tunapisha uchunguzi. Na kwa nini safari hii wanang'ang'aniza?
Wapishe tena uchunguzi.
Hey, wapishi tena uchunguzi uendelee. Bado hajaamuliwa. Au dabi imeamuliwa sababu ya kuahirishwa? Sasa kama bado hajaamuliwa, bado uchunguzi unaendelea, unapangaje dabi siku nyingine? Lazima isimame. Kwa hiyo mimi nachokiomba, nitumie fursa hii kuwaambia wanaojiandaa na dabi, dabi haipo, wafanye maandalizi mengine ya msingi. Kama kuna michezo iliyobaki, wafanyie promotion michezo iliyobaki. Yanga tarehe 15 hapeleki timu. Mimi nawajua wale wauni wako serious.
Ila Simba barua yao walisema kwamba wanautambua mchezo wa dabi na mashabiki wao wanunue tiketi wajaze uwanja.
Iko hivi, nisikize nikwambie kitu. Sawa. Simba tunajipepea, lakini kuendelea kuwashutumu bodi ya ligi kwenye hili sakata itatukosti. Kwa sababu tayari bodi ya ligi washasema kuna kiongozi mkubwa wa serikali alipiga simu geti lisifunguliwe. Mmoja huyo kiongozi ni washabiki wa timu gani?
Mimi simjui, wewe unamjua?
Angekuwa ni kiongozi wa serikali shabiki wa Yanga, Yanga wasingetaja pale kwenye press hilo swala. Ina maana hadi Yanga wametaja kwenye press hilo swala, huyo kiongozi wa serikali ni shabiki wa Simba. Sasa wewe nenda kagugo vigogo wa serikali mashabiki wa Simba ni nani na nani, utakuja kupata. Kwa hiyo sasa Simba tungeachana na hizi swala za kuungaunga hoja. Tungenyamaza kimya, tukaacha bodi ya ligi na Yanga wakamalizana kama tulivyonyamaza mwanzoni. Huku kutafuta comment na likes. Bodi ya ligi wakitoa ushahidi kaonekana ni sisi ndo chanzo, tunafanyaje? Tunaibika. Kwa tungenyamaza wa kulinda aibu yetu.
Shukrani sana MCHOME.
Pamoja.